Kusengenya na kufanya vikundi na kusema pembeni haitakiwi. Mtaharibu kanisa ambalo Mungu amelijenga. Shikaneni watu wa Mungu. Haleluya. Shikaneni wa baba na wa mama kumlea mtumishi. Shikaneni kanisa liende mbele. Kuna wengine wanasema Bwana Mabwai hayupo tena leo wiki hii, wala nani hayupo. Ah, Bwana mimi naenda kanisa. Wewe ni wa hapa. Bwana mkuandika jina lako hapa. Simama hapa kama mtumishi na wewe. Wenda wewe ni jicho, wenda ni ukucha, wenda ni unywele. Simama na Bwana hapa. Si kwa sababu Jenifer amekuwepo, hapana, lakini kwa sababu Bwana yupo. Na ndiye atakahudumia. Mungu awabariki, awape nia moja, awape mamoja, mtumike kwa pamoja, muende pamoja. Haleluya. Ajivife. Lakini nia moja itamhubiri Bwana na Bwana awabariki.
I hear the sound of your heart beating. Don't say a word. I know what you're feeling. Just hold me close. Don't be afraid. These arms won't let your heart break.
Just ask me, girl. Oh, I surrender. I make love to you so soft and tender. I promise you, with every breath I take, these arms won't let your heart break. Oh,
These eyes will worship and adore you.
oh,
These hands will love you every day. Darling, the only guarantee I can make, these arms won't let your heart break. Your wish is my command. I'm right here for you. Just take my hand.
I love you like you want me to.
One thing for sure, make no mistake, my arms won't let your heart break. Oh, these eyes will worship and adore you.
Adore you.
These hands.
Kwa ajili ya siku ya leo ni siku ya neema. Kuwapata watumishi wa Mungu ni kazi kubwa sana, lakini Pastor Jenifer Cormack amethibitisha kwamba kazi anaiweza, na kutokana na kitendo hiki cha leo kilichofanyika, nasikia wepesi wa mimi kuendelea na majukumu mengine makubwa zaidi ambayo Mungu amenipa.
Naitwa Rioba, ni kiongozi katika kanisa la Calvary Assemblies of God kama katibu mkuu, na Jenifer nimemfahamu kwa muda mrefu, over 15 years sasa, zaidi ya miaka 15 tangu alipookoka na mpaka sasa amekuwa mchungaji, na imefika kipindi ambacho kanisa limemwamini na likaona ni vyema kumordain kwa ajili ya kushika kazi ya Mungu kikamilifu kuanzia wakati huu. Kwa hiyo ni binti ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, tumefanya kazi kwa uaminifu, binti anayempenda Mungu, ana mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na ana kibali pia kwa watu, kwa kanisa zima. Ndio maana kanisa likawa na mapendekezo kwamba ni vizuri kwa wakati huu asimame kama mchungaji.
Na ndio maana leo imebidi kumwekea mikono rasmi na kuthibitisha ile ordination aliyokuwa amekwisha kufanyiwa kushika kanisa, na kwa hiyo sasa atakuwa ni mchungaji kamili. Na mimi nimeshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, na hasa kunipa wadhifa huu wa kumordain, wa kumwekea mikono pamoja na wachungaji wengine ili kuwathibitisha katika kazi na wito ambao umeitiwa. Asanteni sana.
Mimi naitwa Rose Rioba, mke wa katibu mkuu Zefania Rioba, nami ni mkurugenzi wa kina mama wa Kikristo wa kanisa letu la Calvary Assemblies of God, tunajiita Jewawi. Nimependa na kumshukuru Mungu kushiriki katika ordination ya Jenifer. Ni kweli nami shahidi kwamba Jenifer ni binti ambaye anampenda Mungu. Tumekuwa naye katika ministry muda mrefu, na kweli amekuwa ni mwaminifu, mtendaji kazi mzuri na mshauri mzuri wa wakina mama ambao ni kundi kubwa sana katika kanisa letu la Calvary Assemblies of God. Kwa hiyo nimemshangilia Mungu sana kwamba Jenifer kupata nafasi hii ili aweze pia kulilea kanisa na kulea kina mama, kuwasaidia mama kwenye njia mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, na pia tunampa hongera Pastor Magoya kwa sababu amekuwa ni mlezi mzuri sana wa Jenifer na kweli ameongoza njia kwamba aweze kuendelea vizuri na kazi. Kwa hiyo pia tunashukuru Mungu kwa kanisa kukubali jambo hili, wazee wa kanisa, wachungaji wengine, tunambariki Mungu kwa ajili ya hili. Tunamtakia Jenifer Mungu amtie nguvu, ampe hekima na maarifa na uvumilivu wa kuendelea mbele na kazi hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Mimi naitwa Jeremia Minja, ni mzee wa kanisa na katibu wa kanisa vile vile la hili la Calvary, hili kanisa la Jesus Power Miracle Center. Ninamfahamu Jenifer kuanzia amejiunga na hili kanisa mpaka leo hii, na tunashirikiana naye. Ni mchungaji ambaye Mungu ameweka huduma juu yake. Tunampenda, anapenda washirika, anahudumu vizuri, na sisi tumefurahi sana kushiriki kwenye hii ordination ya uthibitisho ambayo imefanyika siku ya leo.
Mimi naitwa Omega Moshi. Nafurahi sana siku ya leo mchungaji wangu amewekewa mikono. Mchungaji Jenifer ni mchungaji wa Jesus Power kwa muda mrefu. Leo amewekewa mikono rasmi. Tunampenda sana mchungaji wetu, ana ushauri mzuri, anatutia moyo, anaweza kuinua mabinti. Ukiwa na tatizo lolote kama binti, anaweza kukushauri, na pia hata wamama ukiwa na tatizo lolote anaweza kukushauri, hata kiuchumi pia huwa anatushauri sana. Ni mchungaji mzuri, tunamshukuru Mungu kumpata mchungaji mzuri kama yeye.
Ninaitwa Happiness Aseri Zablon, ni mshirika wa Jesus Power Miracle Center Sombetini.
Nina mengi sana ya kujivunia huyu mchungaji, kwa sababu hivi nilivyo leo nikilinganisha na nilivyofika Jesus Power ni tofauti sana, na ni kulingana na kile alichokuwa akifundisha. Nimekuwa nikijifunza mengi sana kupitia yeye.
Hakika tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili la leo. Sisi kama wanafamilia kupata mchungaji katika familia yetu, hakika ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mimi kwa jina naitwa Lusta Mtoni, ni mmoja wa familia. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Tunashukuru sana.
Naitwa Selua Ali na ni Muislamu, lakini leo nimefurahi kuja kusherekea shughuli ya rafiki yangu Jenifer. Nampenda sana na Mungu ambariki. Nimefurahi sana kuona mchungaji mwanamke, kwa hakika namwombea Mungu amtangulie. Asante, kila la heri.
Kwa majina naitwa Lois, ni mmoja wa ministers katika kanisa hili la Jesus Power Miracle Center. Kwa kweli leo tukio la leo ni la kihistoria ambapo tumeona matamanio ya watu wengi walikuwa wanatamani kiongozi wetu Pastor Jenifer aweze kukabidhiwa kanisa rasmi. Mungu amekuwa pamoja naye kuanzia mwanzo na mpaka sasa hivi tumeona kabisa maendeleo yake kama yanaweza kuonekana, na kwa kweli tumefurahi sana na tunampokea na tutaonyesha kila ushirikiano kwake ili kuweza kuendeleza ile gurudumu, na kama alikuwa na malengo ya kubadilisha maisha ya kila mwana Jesus Power mpaka 2015, tunaomba Mungu aweze kutufikisha katika safari hii. Mbarikiwe sana, nimefurahi sana and we love you Pastor Jenifer. Mwah.
Basi kwa majina mimi naitwa Mchungaji Tony kutoka kule Nairobi, Kenya. Ninampenda sana Mchungaji Pastor Jenifer, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa njia ya ajabu, na Amebarikiwa sana, hasa nimemwona sana Mungu akimtumia katika kipawa cha hekima, wisdom. Amekuwa na wisdom ambayo ni hali ya juu. She's a lady of the vision. Amekuwa na maono mbalimbali na hakika amekuwa wa maana sana, na she's moving forward very strongly. She has been very instrumental in my life. She has also shaped my life. I will also say that she's my mentor, and I love her so much, and I see her going far. I'm very glad, I'm very grateful for this day and also for what God is doing in her life. May God bless you so much, Pastor Jenifer. I love you so much.
Kwa jina langu naitwa Pastor Rua Kasoto, nimetokea Mombasa. Nimekuja kwa ajili ya tukio hili ambalo limetokea la kumweka wakfu Pastor Jenifer. Pastor Jenifer ni mtumishi ambaye nimemfahamu kwa muda mrefu, lakini kimefika kipindi ambacho nimekuja kushuhudia jinsi anavyowekwa wakfu ili kuwa mchungaji kiongozi katika kanisa hili la Jesus Power. Kwa kadiri ambavyo Mungu amekuwa akimtumia, na ninajua kwamba Mungu atazidi kumtumia zaidi, kwa sababu mara tu mtu anapomaliza kuwekewa mikono na kutengwa kwa ajili ya kazi, kuna kitu kingine cha ziada kinachoongezeka. Kwa upole wake, kwa ujasiri alio nao, kwa ubunifu alio nao na maono ambayo anayo, inawezekana kazi hii na itasonga mbele. Na ninajua ya kwamba kwa jinsi ambavyo amekuwa akijitoa na kujituma mwenyewe na Mungu akiwa pamoja naye, kuna mambo makubwa yatakayofanyika. Kwa hiyo namtakia kila la heri na mafanikio mema, na kwamba Mungu amzidishe katika hekima na maarifa na katika kazi ngumu ambayo amekabidhiwa.